Wanatengeneza kucha, wengine ni wa kwetu, eh? Sasa uko hapa, jina lako liko kule kijana, na unapambana kweli, pesa ukiipata uoni kinaelekea wapi, unapambana, huwezi kutoboa kwa sababu ile ni mali ya shetani. Utawashikashika wanawake mno, utatembea nao sana, mwisho utatoka na magonjwa. Tafuta kazi ambayo Mungu anaweza akakuinulia utukufu, kwamba mwanangu akaachana nayo. Kuna wakati nilikuja hapa nikahubiri, namshukuru Mungu, kuna vijana wengine wakasema kweli, hii ni kweli. Saizi wako wanapiga hela zao kule, anasema kweli, japokuwa mwanzo wakati unatuhubiria tulichukulia kawaida sana. Nakwambia huwezi kutoboa mali ya shetani. Ndoto ziko hapo chafu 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 kweli kweli. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kama kusuka, kutilia hiyo ruru, sijui ndo nini, uonekane wewe ni mwanamke. Leo na wanaume nakwambia wanavaa hereni, hawajui, wanatoboa pua, wanaweka sijui pete, mikono yote imejaa pete ya simba, mara ya nyoka, mara ya kunguni, mara ya ni, vyote wameviweka. Ukimuuliza hii pete ina maana gani? Yaani hii wewe acha, nikivaa mambo yote yanakaa vizuri. Mambo gani wewe? Acha kutudanganya. Mungu anaangalia roho. Ana mtumishi wa Mungu alisema tuvae, eti Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Wewe ni hekalu la Bwana. Mwanaume utakapoenda dukani kushona suti, unaenda unashona suti imekubana mpaka ukivaa mzigo unajikusanya. Alafu unasema eti Mungu anaangalia roho. Anaangalia roho. Vaa, tafuta nguo, shona nguo ambayo watu ukitembea kwa watu maumbile yako hayaonekani. Lakini leo utakuta maskini mpaka ile kupiga hatua mtu anashindwa, anatoka ofisini anatembea hivi. Kasoma. Yaani umesoma kabisa, lakini na wewe umegeuzwa ufahamu. Unaanza kudunda na kuambia chura si chura, mpaka unaanza kufikiria huyu mtu sikasoma na degree. Suruali aliyoivaa ameshona mpaka huku nani kauvutia huku mbele, sasa anashindwa kutoa hatua, anakuwa kama chura vile. Hivi kweli? Alafu anapopenda sifa, mimi nimesoma, hatukatai umesoma, lakini katika ulimwengu wa roho huna elimu. Uko uchi. Mzigo umekusanya pembeni, umeweka pale. Huoni hata aibu kwamba hivi mimi nikijiangalia kwenye kioo niko sawa? Mwanamke naye anapoenda kazini anavaa sijui nini, unaona sijui anajiangalia kwenye kioo. Sawa, kioo kinamwambia umependeza, anaongeza na lingine. Kia tutakuta tu yani mpaka sijui unaanza kusema hivi huyu saanguke tu. Ijulikane. Viatu viko juu, yeye nakwambia miguu kama mbuni, kavaa hicho kiatu nakwambia ananesa nesa, nakwambia kama vile anacheza reggae. Kwa kipita njiani, shoga umependeza, ala. Ningelikuwa Mungu na kubabua mdomo huu. Umependeza nini? Wanaume unakuta unawamaliza, akikuangalia tu sura ile inakuja anasahau mke wake. Yaani wewe unafarakanisha wanandoa. Rizika na mume wako, rizika na maisha yako, vaa vizuri. Wengine nao ni watu wazima, wanapenda vijana wadogo wadogo. Wakija hapa wakamtengeneza hayo makucha, nakwambia naanza kumle, we bwana, mimi na kazi, uje nyumbani. Na wewe unaenda kulala na pepo. Muombe Mungu akupe mke. Bibi sawa, una mali, hatukatai. Na mimi nasema hivi, hizi kucha naziacha, lakini siko tayari. Hivi ungelikuwa kama Yusufu. Yusufu alipitia magumu. Yusufu aliteseka. Hata mke wa mfalme akamwita ndani, Yusufu. Yusufu akajua ninaitwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kufika mle akakamatwa. Akasema utatoa, utatoa. Yusufu akasema sitoi. Nakwambia utatoa, utatoa, sitoi. Ngumi zikaanza huko. Yusufu akasema ya nini? Bwana nikuachie kanzu nitoke nje. Yusufu akamwachia kanzu, lakini hakuwa tayari kutembea na mke wa mfalme. Kakimbia, na wakati ule taarifa za habari zilikuwa bado. Ingalikuwa sasa kamera zote za hapa zote zinazopiga picha zimeambatana mtu mmoja.
Tumemwona yuko kaswati kweli kweli. Yusufu akatoka kaswati, kapambana, kafurukuta, lakini asimkubalia yule mwanamke, na yule mwanamke akamvuta kweli kweli. Mume wake alipokuja akasema, mnamuona huyo mfanyakazi alichonitendea, si unaona hata nguo ona hii kaiacha kitandani. Yusufu akapelekwa gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Farao akaota ndoto. Jamani, tumesoma waganga wa kienyeji na wakaja wakapiga ramli wachawi, wakasema hapana, hapana, hatujui kutafasiri hii ndoto. Akasema kako mtu kamoja kule kamefungwa, lakini mkakanyoa kwanza nywele, mkapiga na kanzu nzuri, mkavalisha na viatu, mkalete, maana kalikimbilia kule kako uchi. Ka Yusufu. Wakamleta mzee Yusufu, akatafasiri ndoto. Hapo ndipo Yusufu mambo yake yalifunguka, akawa naye mfalme nchi ya Misri. Sasa wewe mtu anakutega kwa sababu ya gari, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya pesa, na unadatika, kumbe mwenzio kaoza. Ndio amesema ananipenda, anakupenda, yeye amekuwa Mungu. Ulivyo na ufahamu mchache kaka, unaanza kujichora, unamuita na jina kifuani. Utababua kifua bure mpaka uchomoe ndevu, uchomoe na mbavu, lakini hakuna upendo wa staili hiyo. Upendo wa siku hizi mnadanganyana, siku mbili tatu mnaoneshana mitandaoni, ninampenda fulani, nampenda, kumbe mnapenda mapepo. Mwanaume mwenye akili zake na mwanamke mwenye akili zake haoneshagi mambo yake hadharani. Kila kwa mtu unakoenda, nataka nifunge ndoa, sijui nataka nifunge ndoa, sijui ndoa, sijui ni nini, nataka nifunge, nimepata mchumba, mchumba kweli, anakusaidia nini? Siku mbili tatu nasikia wamepigana mangumi, wameondoka. Mungu apendagi kujivuna kiasi hicho. Wewe lazima ubadilike mwanamke. Sasa utakuja useme, jamani, mimi mambo hayaendi, watoto wangu, ndoa yangu ina shida, lakini utafakari kwamba humo ndani hauna suruali. Hata sisi tunaotuona hivi tulikuwa na shingo ngumu kama zako. Tuliwaona watu wakihubiri tukawaona wapumbavu, lakini Mungu alitupiga kweli kweli mpaka tukaacha mali ya Yezebeli. Yaani unapigwa kweli kweli, hata kichapo. Unajua kuna watu wanapigwa kichapo na Mungu hawajui. Mungu anapiga kuliko ambao unamjua. Mungu akiamua kukupiga mama, kukupiga kijana, anakupiga kweli kweli. Acha dhambi, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kucha za bandia hazimpeleki mtu mbinguni. Makeup, rasta, wigi, mikorogo, makucha, sijui makalio ya bandia, matiti ya bandia hayampeleki mtu mbinguni, yanakupeleka jehanamu. Kikubwa ni kwamba kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Mungu anajua kwamba wewe una matiti makubwa. Mungu anajua kwamba wewe ni mwembamba kama hapa, lakini unaenda unatafuta sponji unavaa, unatafuta na kimini unavaa. Mungu aliyekuumba uko mweusi ukamwona hana akili. Mungu aliyekuwekea kope zako ukamwona hafai, ukaona kwamba hizo kope zilizorefuka unazijua zilikotoka. Kucha zimesimama na sitosha, mnapiga rangi kweli kweli. Hizo rangi unazijua katika ulimwengu wa roho ni damu za watu, kafara za watu. Wenda tu watu nawaambia vizuri, basi huenda mnaweza mkafunguka. Unashika, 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 wenzako wanakuambia tunapoenda kunani kusababisha ajali, tukishavipata damu tunachukua tunatengeneza bidhaa zetu kama hereni, kucha, kope, mawigi, rasta na kadhalika na nguo zingine. Na ndio maana kuna nguo zingine ukipita dukani, yaani unashindwa kuelewa hii chata kama ni mtu sio mtu. Anasema ni nakuwa ni pepo tumeliweka pale, ninakuwa ninaletea ripoti. Lakini ukiambiwa mama, baba, hicho kimini ni dhambi, unatuona kama hatuna akili. Kwa hiyo leo hii mavazi yametutesa sana, mavazi yametusumbua sana, haya mavazi machafu. Leo hakuna familia ambayo unaweza kwenda ukakuta mama, baba amevaa nguo ya heshima. Leo utakuta kwamba ndani ya nyumba wote tumevaa nini? Boxer, Si watoto pesa, si baba pesa, si mama pesa. Nani ambaye nitamsalimia shikamoo mama, shikamoo baba? Hakuna. Sasa na mtoto anakuwa na hiyo roho. Unafikiri upendo ni mtoto kumuonesha katuni? Ngoja tuone hapa. Nakwambia leo tutakwenda. Hatuleti injili ili tupendwe, ndugu yangu. Sijaleta injili ili nifurahiwe, nipigiwe makofi. Naleta injili ya kubabua roho kweli kweli. Sitaki siku moja nidaiwe kwamba wewe ulikuwa mwinjilisti. Kwa hiyo watu wangu uliwaonaje? Sijui ndo nasimama nasema eti niliwaogopa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Tusome Samueli wa pili sura ya 11. Tutasoma hapa, nasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati wa kutokapo mfalme kwenda vitani, Daudi akampelekea Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, akawaangamiza wana wa Amoni wakausuru Rabi, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba. Mfalme alipokuwa juu ya dari, alimuona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa yule, akaingia kwake, naye akalala naye. Ehe. Unaona hapa mtu huyu Daudi mfalme akapanda juu, uasherati huo, akapanda juu, akamchungulia mwanamke anaoga, akampenda, akasema sasa hapa ili nimpate huyu mwanamke, ngoja nitume wajumbe. Wajumbe wakaenda, kwa sababu alimuona na macho mazuri. Akamwambia, bwana, unaitwa na mfalme Daudi. Akasema mfalme Daudi anakuita. Akaingia kule akalala naye. Alipolala naye, kwa maana alikuwa ni mke wa Uria, alipolala naye akampatia ujauzito. Alipompatia ujauzito, mfalme Daudi akaona hapa kesi itafumbuliwa, acha niandike barua. Akakamata karatasi akaandika, Bwana mkuu wa majeshi, ninakusihi umwambie Uria arudi nyumbani, achukue kila nini nini, arudi nyumbani akalala na mke wake. Lakini Uria naye alikuwa ni mtu wa Mungu, akasema watumishi wote wako vitani, viongozi wote wa falme, mimi nawezaje kurudi nyumbani nikalala na mke wangu? Si bora nilale vitani. Uria akalala mlangoni, hakulala kule kwa mke wake. Taarifa tena zikamfikia nani, mfalme Daudi, bwana huyu Uria hajalala na mke wake. Akaiandika barua tena, akaandika akaandika akaandika, akasema, mkuu wa majeshi, ninaomba sasa huyo mtangulize mbele pale penye vita, huyo nani Uria. Ikawa mtumishi wa Mungu akamtanguliza kule, akapigwa Uria akafa. Daudi akamchukua mke wa mtu. Dhambi hiyo. Na ndio maana leo uasherati huu unasumbua mpaka watumishi wa Mungu, kwa sababu kweli hatutaki kuacha mapambo, hatutaki kuacha dhambi, hatutaki kuishi maisha matakatifu. Tunataka baraka. Pokea nyumba, pokea mke, pokea gari, lakini bado na kucha za bandia, bado na makope, bado na milegezo, bado na kiduku, bado na matiti ya bandia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, havikupeleki mbinguni. Utajikuta unaangukia kwa watumishi wa Mungu wa uongo, wanaenda wanatembea na wewe, anakulipa joka, anakupeleka kuzimu bila kujua. Mafuta na maji yametuharibu. Leo watu wanapenda ishara na miujiza, huku bado wanaua, huku bado wanaroga. Wakisikia Katoka Marekani, katoka Kenya, roho zote zinatoka, wanakwenda kwenye mikutano, wanaanza kupembua baraka wakiwa na ungo. Wamesahau neno la Mungu kwamba usherati ni dhambi. Watu wanacheza, wanafundishwa kukata viuno, eti upako wa kukata viuno. Hivi kweli kweli imeondoka? Watu utakuta.